Umetupa mamlaka. Asante Mungu kwa nguvu yako. Tazama kwa namna ambavyo umetufanya sisi kutembea dunia nzima kuieneza injili yako Bwana, ikapate kusomwa kila sehemu katika uso wa ulimwengu. Baba, asante kwa yote, lakini nguvu zetu na uwezo wetu ni kwa mamlaka yako Baba Yesu Kristo ulioko mbinguni. Baba, sasa napenda kuwakaribisha wananchi wote mliopo hapa kwa ajili ya kulijua neno, muweze kujua ni mangapi yanawakabili. Njoni tuzungumze kuhusu kesho yako, lakini pia tunazungumza mkono wa kutoa. Mkono wa kutoa umebarikiwa kuliko mkono wa kupokea. Wangapi mnawaibia mayatima, mnakula pesa za mayatima, mnakula pesa za watu mbalimbali. Oh, Jesus. Karibu baba, mkono wa kutoa. Na hapa katika kutoa kwako ndio kubarikiwa kwako, kutoa kwako ndio kubarikiwa kwako. Oh baba, baba Baba shiboru salaba samba baba baba. Heri gori kondra baba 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 baba. Shandra musikrabo se. Oh, haleluya. Haleluya. Karibu sana. Upate neno la Bwana. Upate neno la Bwana. Ukabarikiwa. Mkabarikiwa mkapata kubarikiwa. Toa ndugu, toa. Uweze kujua nini ambacho Mungu amekuficha katika Biblia. Mathayo 12:13. Toa kwanza, toa ulicho nacho. Toa ulicho nacho. Bwana, kama unajua kabisa pesa unayotoa, pesa unayoishi nayo ni pesa ya yatima, umewadhulumu wajane, warudishie ili uweze kuona ufalme wa milele. Karibu kijana. No.
Nimesikia unazungumzia kifungu kinachohusiana na yatima.
Nini? Nini? Njoo uombewe.
Nimesikia unazungumzia kifungu kinachohusiana na yatima. Na hii pesa nimechukua kwa yatima.
Ndiyo.
Ningependa nirudishie.
Okay, haleluya, haleluya. Hapa ilipo iko sehemu salama. Nitakupa kifungu.
Oh, no, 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 no.
Nitakupa kifungu.
Ningependa nirudishie pesa. Bana, mimi nashuka bana.